Yote nyeusi.
Mtakatifu Bwana uliye juu sana, tunaanguka miguuni pako Baba, tusiye kitu machoni pa uso wako Baba, tusemeje mbele zako mfalme wa amani? Maana umesema shukuruni kwa kila jambo, maana ndivyo ulivyotuapa kwamba hakika mtakufa. Yehova ni Yehova Shalom. Baba, nasogea miguuni pako, naomba wewe peke yako unayeweza katika yote. Baba, naomba amani hapa, maana hakika Baba, hakika mfalme.
Waziri baba katika mazishi rasmi.
Na kukuona enzini, roho yangu na iwe Bwana. Ani wako wewe
Wa Yesu aliyeni kwa bei ya mauti yake ni mtoto wake.
Yesu. Niombe askofu uje uombe, uje uombe.
Mungu, tunaanza tena ibada hii, tunahitaji uwepo wako, Roho wako Mtakatifu atuatamie. Mungu wangu usiyekosea, ni wewe tu peke yako tunakutegemea katika ibada hii. Tujalie kufanya kikamilifu sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu tunajiachia mikononi mwako. Wahudumu wote naweka mikononi mwako, moja baada ya nyingine. Mungu wangu, naomba uongozi wako katika jina la Yesu, amina.
Tuombe kwaya ya Ujio, kama mpo tukaribishe kwa nyingine. Ujio, Ujio, kimbia kimbia.
Kupata naye watoto watano, ambapo wa kiume alikuwa mmoja na wa kike wanne. Hata hivyo, mama yetu mpenzi huyo alifariki, marehemu akaoa mke mwingine na kubahatika kupata naye watoto nane, ambapo watoto wa kiume ni watatu na watoto wa kike ni watano. Hadi umauti unamkuta marehemu mchungaji Ambwendwile Mwandagane ameacha mke mmoja, hao wako hai, wajukuu 38 na vitukuu 26. Lakini pia kati ya hao watoto ambao tumesema wako hai, kuna watoto wawili ambao Mungu aliwachukua, wa kike akiwa mmoja na wa kiume mmoja. Hali ya ugonjwa.
Marehemu Mchungaji Ambindwile Mwandagane alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kutanuka kwa moyo, kitaalamu ukiitwa cardiomegaly, ambao ulimsumbua kwa muda mrefu na kumpelekea kutibiwa kwenye hospitali mbalimbali. Aidha, ilipofikia tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023, marehemu alipelekwa hospitali ya wilaya ya Kyela baada ya hali yake kubadilika kabisa, ambapo alipatiwa matibabu mpaka kufikia tarehe 20 mwezi wa 8 2023, ambapo Mchungaji Ambindwile Mwandagane aliaga dunia. Shukrani. Familia ya Mchungaji Ambindwile Mwandagane inapenda kuwashukuru madaktari wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kumuuguza baba yetu, pia wachungaji wote wa madhehebu mbalimbali, serikali kwa ujumla, majirani wa familia hii pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa familia hii. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Ukifanya maendeleo yoyote yale, ukitoa, lakini ukirudi nyuma kiimani, matendo yako yanafutwa. Lakini akahitimisha kwamba mzee Ambindwile Mwandagane matendo yake hayakufutwa. Basi niseme aliyolifanya. Zahanati ya Kisale mnayoiona, wazee akina Daudi Mwantendele, Jairo Mwakasoko na kaka zangu wengine akina Nisa Masuku Anyandwile watasema ndivyo ilivyo. Zahanati ya Kisale hiyo ilianzaje kuitwa Kisale? Na nani alileta wazo la kujenga? Vijana muelewe. Hakukuwa na zahanati hapa, hakukuwa na zahanati huko Mpunguti, hakukuwa na zahanati Kasiabone. Ilikuwa ukitoka hapa uende kutibiwa Matema, ukitoka hapa uende Kibole au Itete, ukitoka hapa uende Kambasegela na Ipinda kidogo ikiwa inaanza kidogo. Mzee huyu akaenda hospitali ya Itete kwa Waruteri, yeye akiwa Mpentekosti, akiomba zahanati ya Kisale, na alikuwa mdogo kipindi kile, mdogo sana. Baba kwa sababu alikuwa mjumbe wa serikali yake, alikuwa akimsimulia Mama Hanti. Sasa kule kulikuwa na daktari alikuwa anaitwa Asumwise Rutufyo, mtoto wa Rutufyo Bujela. Ndo alikuwa daktari bingwa wa macho na ndo alikuwa mganga mkuu wa hospitali zote za Kiluteri Dayosisi ya Konde. Akamkubalia, akamuuliza mtajenga? Akasema tutajenga. Akaja kwa mkutano, mkutano wakakubali, wakakubali kwa maneno. Akina Rubati waliporudi wakaendelea kupiga bomu, hawakuchanga pesa. Mzee huyu alikuwa na nyumba yake aliyoijenga kwa pesa zake za mpunga, kokoa, maharage na mahindi. Hii hapa iliyoboreshwa. Sasa nyumba ile akagawa nusu ya nyumba yake kuwapa wananchi waitumie kama zahanati ya Kisale. Kwa watoto wengine akina Ridia na wengine jikoni, akahamisha familia kwenda jikoni. Mzee Mwandagane oi. Tuliendelea kutibiwa hapo, tukatibiwa miaka na miaka. Mwisho wa siku akaanzisha kujenga zahanati ya Kisale pale ilipo, akaiezeka kwa makuti. Dr. Rutufi akasema karibu naondoka na staff na waletea hivyo hivyo kwenye nyumba ya makuti. Tukaletewa pale na Daktari Barnabas. Mimi nimekuwa kuwa sasa, nimekuwa mkubwa kidogo hapo. Baada ya pale Mwandagane alistaafu, hakuwa mloo wa madaraka. Waliorithi akaja Welling akapambana naye akastaafu. Baada ya hapo Waruteri wakahamisha zahanati kwa sababu kuna mahali walijenga nyumba ya tofali na bati. Sisi wana Kisale tuliendelea kuwa kwenye nyumba ya makuti kwa sababu mzee Mwandagane alitoa nyumba ile kwa miaka 5, sisi hatukujenga zahanati. Kwa zahanati hiyo iliyojengwa iliyopo hapo ni matunda na maono ya mzee Ambindwile Mwandagane. Nawaomba mliochukua mikoba, wabunge, madiwani, wenye viti, zahanati hiyo haijafika mwisho. Mtakapojenga wodi, andikeni wodi hii ya Ambindwile Mwandagane. Kwa nini muandike?
Ili watu wakumbuke uungwana wake na uzalendo wake, kwa sababu mambo hayo yamekosekana sana. Mtu akipata madaraka kuiba hela za kijiji, akipata madaraka kuiba hela za kata, akipata madaraka kuiba hela za umea. Unakuja kuna gari zuri, hey, mwana hata ni hela, kumbe ni maibia. Lakini mzee huyu alitoa nyumba yake. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa mdogo wangu Ambokile Amboki Mwakasumbula kama mkuu wa ukoo kwa sasa, ili apokee lambilambi yangu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru baba zangu wachungaji pamoja na maaskofu kwa msiba huu mzito wa baba yetu Mwandagane. Kwa kweli kimsingi nimesimama hapa, mimi hapa ni nyumbani. Naitwa Ramadhani Lufingo Mwakitalu. Jone ndi mwenekisu kwa kisu hiki. Batata na mwebajoba ngutumukele syakujoba bakone jone mfwililiwe. Ngutindaga bandu bakyala kufa eje mwamu eje tubungene kwisikwele. Ngutindaga banandagane mama gwangu hapa lipo, balugo bangu hapa balipo, bisokolo betu hapa balipo, bandu bakyala mwemufumile mbutali. Ngutindaga fijo kufa eje jisokili sikwele. Mwamumo bola jobile katibu gwetu gwa kata gwa Kisare. Mimi mtoto wenu kama nilivyosema kwamba mmenizaa nyie, lakini kwa heshima kubwa niliyopewa ndani ya chama, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kwa hiyo nimesimama hapa kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini pengine nisingekuwa nimepata nafasi hii, ilikuwa vigumu sana kusimama na kuelezea haya kwa sababu mengi yaliyozungumzwa. Mungu awabariki sana ndugu zangu, na Mungu awatangulie pote mtakapokuwa mnaondoka katika msiba huu ili muweze kufika salama. Mimi nawashukuruni sana wote mliokimbia kuja kumlia baba yetu Mwandagane. Msiba huu ni wetu sote. Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki. Karibuni sana Kisare, maana hapa nyumbani. Mimi niseme tu nina lambilambi dogo hapa kwa dadangu au mama yangu. Nafikiri napenda nimkabidhi dadangu mpenzi.